بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا Muhammadin صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu wapendwa watukufu Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ni yeye Allah ana haki na uwezo na ukubwa na utukufu wa kushukuriwa, rehma na amani zimwendee Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na hali zake na masahaba zake na Waislamu wote kwa jumla. Waislamu, bila kupoteza muda, kutokana na muda ambao uliyepangiwa, bila shaka tumeanza kikao chetu kwa maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu, na haya maneno ndiye umuhimu ambaye umetufanya watu wakutanike kwa siku ya leo, na ndiye sababu ambaye kila Muislamu amesha kuwa na furaha katika nafsi yake, Na ndiye kitu ambacho kinaacha kila aliyekuwa na tabia mbaya kwa kuanza kubadilika kwa sababu ya ule mgeni ambaye anakuja. Mwenyezi Mungu ametuita katika sifa iliyokuwa nzuri, na hii sifa haikupatwa kuitwa watu wengine, ima haikuitwa katika kaumu nyingine, wameitwa sifa katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hapa tunakuta Mwenyezi Mungu ameanzia na munadi, na huyu munadi amewanadia watu waliokuwa mbali na watu waliokuwa karibu. Na huyu mnadi Allah alianza kuwanadia watu katika mwezi huyu wa Shaabani ambaye tunakwenda tunaumalizia tarehe 2 ya mwezi wa Shaabani.